Baadhi ya wakuu wa shule za umma katika kaunti hiyo ya Kilifi wanaiomba ama wanaweza kuomba usaidizi wa miundo msingi katika shule zao kufuatia uhaba wa madarasa, madawati na vyoo. Wengi wa wanafunzi pia umetajwa kama ambao umewazidi walimu katika shule nyingi, swala ambalo limewalazimu wanafunzi kusoma kwa awamu. Uhaba wa miundo msingi umekuwa donda sugu katika shule nyingi za umma kaunti ya Kilifi. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Fudumolo, Christine Gona, amesema uhaba wa walimu ni tatizo shuleni humo, huku shule hiyo ikikosa ua na vyoo vya kuwastiri walimu na wanafunzi.
Serikali kuu inaleta pesa kwa shule, lakini ukiangalia ile award siwezi kuhudumia mpaka huku, hicho kiwango ni kidogo. Nataka niangazie upande wa infrastructure in the primary section. Mimi nitaingia upande wa sanitation. Sanitation hapa katika nimesema katika hii shule niko na wasichana 224 na walimu wawili wa kike. Hawa wanatumia vyoo viwili ambavyo kwamba havina hata milango. Kwa hivyo mimi mwalimu mkuu huwa najaribu kujihimiza nione kwamba nimeingia kwa choo kama dakika 10 kabla ya break, kwa sababu ikifika break kuna chain. Wala nikichelewa hivyo tena niwe nimebeba kaleso niende kuweka hapo mlangoni ndio niweze kujisaidia. Bila hivyo haiwezekani, tunakosa heshima kwa wanafunzi. Na nikiwa basi nitachelewa kidogo mpaka break, mwalimu itabidi nikimbie kwa msitu niende kuchuchumaa nione kama nitaweza kujisaidia kwa msitu, ambayo kwamba mimi ninahubiri mambo ya kuhusu afya, alafu mimi ndio ambaye ninaenda msituni. Kupitia hapo nataka niombe kwamba CDF iangazie hii sehemu.
Shule ya msingi ya Bandachu pia ina matatizo ya miundo msingi kama anavyoeleza mwalimu mkuu Constance Kanze. Madawati na vyoo ni haba, huku idadi ya wanafunzi ifikayo 876 ikipata huduma ya walimu 13 pekee.
Ninatoa changamoto kwa serikali, wahisani wote, washikadau wote wa elimu. Serikali ituongezee walimu, maana tuko walimu 13 peke yake na wanafunzi ambao tuko nao ni 876. Ukiangalia wale walimu ambao tuko nao na wanafunzi, namba ya wanafunzi haiendani. Walimu ni kidogo sana. Kwa hivyo serikali ituongezee walimu. Vile vile itakapotuongezea walimu, maana unaona saa hii shule itajaa. Kusema ule ukweli, kila mmoja akisikia kwamba Bandacho amefanya hivi, maana ni kawaida yake, wanafunzi watakuja wengi. Tunapoongezewa walimu, vile vile tupate wahisani watujengee madarasa, waiboreshe hii shule zaidi na zaidi, tupate madawati, tupate vyoo. Hilo ndilo ombi langu saa hii, naomba kabisa kabisa.
Mwalimu mkuu wa shule ya Petanguo Rogers Mwachinga kwa upande wake amesema NGCDF ndiyo dawa ya kutibu matatizo ya shule kaunti ya Kilifi, na kusema fedha za NGCDF ni muhimu kwa walimu, wazazi na wanafunzi.
Mzazi kuchanga huku Harambee ajenge shule, hiyo ni next to impossible. Atachanga pesa ngapi? Millions of money ili mashule yajengwe, itakuwa tabu. Anunue madawati ni tabu, tabu. Anunue madawati ni tabu, lakini CDF ndio kiboko yake. Hasa in Ganze infrastructure, primary school infrastructure imesaidia. Kama mimi hapa nilipa madawati that the time 150 desks za CDF, nilikuwa na hali ngumu ngumu kidogo nikapewa. Sasa hivi nakaa vizuri, madarasa haya nimejengewa, wamerekebisha kule na hali ni nzuri. CDF isiondolewe.
Ni ombi tu kwa mheshimiwa kama anaweza kutafutia wafadhili hii shule yetu iwekwe fence kwa sababu ya security. Hawa watoto ni wadogo na saa ingine watoto wanaweza kutoroka na hizo waya na tukapata shida.
Enrollment ya 486. Mimi niko na madarasa 4 ambayo yalijengwa tangu 2012 na CDF. Kufikia sasa hata hajakamilika hayo majengo. Yanaonekana kwamba hiyo pia iko hatarini.
Lalama hizi zimejiri wakati shule za umma zinajizatiti na uboreshaji wa sekondari changa kote nchini. Kando Stefano, Runinga ya Ebru.